Hii ni Mtoro TV.
Tuna wageni maalum. Naomba kwanza kabisa tumwombe shekhe wetu Sheikh Ali Muhiddin Mkoyogole, mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, uje kuzungumza nasi katika kipindi hiki muda huu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi almaliki alallam alladhi farada alayna alhajja ila baitihi alharam waja'alahu ahada arkani alislam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam khairil anam wa ala alihi wa ashabihi albararati alkiram. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kukutana hivi leo kwa ajili ya jambo kubwa sana la hija. Ama la pili, niombe radhi, siko sawa sawa, sauti yangu na mafua, kifua, ndo naona sauti haiko sawa sawa. Na mambo mawili tu kwenu nyote mnaotarajia kuwapeleka mahujaji ila baitillahi alharam. La kwanza tuelewe kwamba tumebeba jukumu kubwa sana mbele ya Allah, na siku ya Kiyama tutaulizwa, nyinyi mlipata jukumu la kuwapeleka mahujaji, mlilitumia vipi jukumu lenu? Kwa hivyo kila mmoja aelewe kwamba amebeba jukumu zito na kubwa sana. Kwa hivyo jukumu hili tunatakiwa sisi tulitendee haki kama wasimamizi. Tukiwa kule Makka, imedhihiri kuna watu wanakwenda kule hata Makka yenyewe hawaijui. Wawachukue watu wanaojua mji ule Makka na Madina, ambao watasaidia kuwaelekeza mahujaji. Kila kikundi kihakikishe kwamba kina wataalamu. Tunajua kuna vikundi vingine vina wataalamu wazuri, lakini kuna baadhi ya vikundi hawana wataalamu wazuri. Sasa hiyo ni jukumu mtu mpaka akifika kule Makka akimaliza hija kwa ujumla, basi arudi awe na ujuzi kamili, awe amesoma. Hili ni la kwanza. La pili, tusimamie katika ikhlas na uaminifu. Hayo mambo yanakosekana sana katika upelekaji wetu. Ndio maana mahujaji wanakuwa huru. Kwanza ikhlasi inakosekana kwa baadhi yetu na mahujaji wenyewe. Yaani sasa hivi ria imeshika nafasi kubwa kuliko kitu chochote, jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliliogopa sana. Aliwaambia masahaba, inna akhwafa ma akhafu alaikum ashirku al-asghar, jambo ambalo mnaloliogopa sana kwenu nyie masahaba ni ushirikina mdogo, shirki ndogo. Mtume aliogopa sana. Ikiwa wakati wa masahaba Mtume aliogopa sana, kipindi hiki inakuwaje? Masahaba wakamuuliza, wama shirku al-asghar ya Rasulullah, Hiyo shirki ndogo, ushirikina mdogo ni nini? Mtume akasema arria, ria. Ushirikina mdogo ni ria, yaani kufanya ibada kwa ajili ya kutaka kujionyesha kwa watu, wewe mcha Mungu sana, kwa ajili ya kutaka kusifiwa na watu. Hiyo ndo maana ya ria. Hii imeshika nafasi katika hija na katika ibada nyingine mbalimbali. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe na ikhlas. Leo unaweza ukakaa na mtu akakurupuka tu, mimi bwana leo nimefunga Jumatatu, mwaka 40 unafunga. Kakuuliza nani? Unafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, faida unapata wewe. Kakuuliza nani? Hii nyingi sana. Sasa mahujaji, nimeshuhudia mahujaji, nimekaa kule miaka 10, kwa hivyo ninaijua Maka vizuri sana, ninaijua Madina vizuri, na nilikuwa nikiwapeleka mahujaji. Yaani sasa hivi simu hizi imekuwa ndio mtindo, mtu anazunguka Kaaba, labbaik Allahumma, na simu yake, afa anarusha hapo hapo, ili iweje? Pale kwenye Kaaba watu na simu zao wanazunguka na kurusha, akizunguka tu anarusha hapo, nipo Maka hapo, bali tunaona sisi huku mtu anamwambia mpigaji, sasa mbona unipigi bwana? Wewe umefuata kupiga picha hapa? Wewe umefuata ibada. Kwa hivyo hii jambo la pili nalo ni muhimu sana, tuwe na ikhlas. Unakwenda katika nyumba tukufu ambayo inna awwala baitin wudia linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin. Hiyo ndio nyumba tukufu. Sasa pale ile nyumba ina heshima zake na ule mji, usifananishe Maka na miji mingine yoyote duniani. Huwezi kufananisha Maka na Washington au Paris au London au Dar es Salaam. Ndio maana ukifika pale kwanza unaambiwa ukoge. Ile Maka yenyewe ukitaka kuingia ukoge sunna, kama kwamba unatoa takataka za kwenu huko. Sasa upo kwenye mji mtukufu. Sasa hili mimi naomba tulisimamie vile vile mambo ya picha picha hizi. Zamani wazee walikuwa wanakwenda wanarudi, hakuna mambo ya picha, na unaona mtu ana ikhlasi. Lakini sasa hivi ria imeshika nafasi katika ibada zetu zote, ongezea na hiyo hija. Kwa hivyo mimi mambo yangu yalikuwa hayo mawili. Kwanza tuelewe tumebeba jukumu kubwa, na vile vile tuwe na ikhlas, tuepukane na ria, tuwafundishe mahujaji wengi. Katika wakati wa hija tunakuwa na semina mbalimbali. Sasa waambiwe mahujaji wengine hawajui, anaona kama vile pale amekwenda kutalii. Ndio maana zinawekwa semina ili watu waelewe wanakwenda wapi, wanakwenda katika mji gani. Ule ni mji mtakatifu, man dakhalahu kana amina, atakayeingia yuko kwenye amani. Sasa kwa nini tunaingia tunakuwa hatujitambui? Sasa haya yote ni katika jumla ya majukumu ambayo kwamba wanaopeleka watu hija kule ni juu yao kuwafahamisha ili waweze kuhiji hija yao kama alivyoagiza Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe katika hayo kuyatekeleza, ili hija zetu ziwe salama, hija zetu ziwe hija mabrur. Alhajju mabrur laisa lahu jazaa'un illa aljanna. Hija iliyo isiyochanganyika na dhambi ndani yake, ndio Mtume anasema ndio hajju mabrur, haina malipo isipokuwa pepo. Sasa ikiwa tunapiga piga mapicha, unarusha huko kwenye hija hii, haiko sawasawa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtoro TV.